Weka makofi, wacha kusimama, weka makofi. Haya, weka makofi, kila mmoja simama, inua makofi juu. Kila mmoja weka mikono juu, weka makofi juu. Weka makofi juu, aha.
Uliwalinda Waisraeli kule jangwani,
Weka mikono juu, makofi.
ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba.
Siwasikii sauti juu.
Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe.
Basi asanteni sana viongozi wetu wa dini, maaskofu, wachungaji, pastors, viongozi wote wenzangu walio hapa, ndugu wananchi wa hapa Kihingo, Njoro pamoja na Nakuru, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kwa njia ya kipekee nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi siku ya leo tufike hapa Nakuru kwa ibada hii ya shukurani. Niwashukuru viongozi wote wa kaunti yetu ya Nakuru wakiongozwa na gavana wetu Mama Susan Kihika Mburu kwa kupanga pamoja na viongozi wa kanisa hapa ili tuwe na ibada hii ya shukrani. Kwa kweli mahali tumetoka tuko na sababu nyingi ya kumshukuru Mungu mahali ametufikisha. Tunataka tuwashukuru sana kwa sababu tuliomba Mungu katika taifa letu la Kenya tuwe na uchaguzi wa amani, na Mungu alitupatia uchaguzi wa amani, na ndio tumekuja kumshukuru Mungu kwa uchaguzi ambao uliendelea kwa njia na taratibu nzuri na pia kwa njia ya amani. Tulimwomba Mungu pia atusaidie ili tuweze kupata kukubalika pamoja na nyinyi kama viongozi, kama wananchi wa hapa Nakuru na sehemu nyingi za Kenya. Na Mungu amefanya hivyo. Leo tuko na governor hapa Nakuru, tuko na senator, mama county, wabunge na MCAs wengi ambao wamechaguliwa pamoja na sisi. Tumekuja hapa Nakuru kumshukuru Mungu na vile vile kuwashukuru ninyi wananchi wa Nakuru County. Asanteni sana. Hii ni Jumapili yetu ya tatu tangu tuwe na uchaguzi, na ni ibada yetu ya kwanza katika Bonde la Ufa. Sisi wote kama wakaaji hasa wa bonde hii la Ufa tunashukuru Mungu sana kwa sababu watu wengi katika taifa letu la Kenya walikuwa wanataka kujua ni nini itafanyika katika bonde hii la Ufa, kwa sababu manabii wa uongo walikuwa wengi. Lakini kwa sababu tunamwabudu Mungu aliye hai, Bonde la Ufa iko na amani na Kenya iko na amani. And that is why we have a reason to thank God. Tuko na sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna manabii wengi walisema ya kwamba mambo hayatakuwa sawa. Walihubiri mambo mengi ya ukabila na chuki, lakini Mungu ametufanya tukafanya kazi ya uchaguzi kwa amani na Mungu ametupatia ushindi. Watu wa Nakuru, mimi nasimama hapa mbele yenu kwa niaba yetu sisi wote tuliochaguliwa kuwashukuru sana watu wa Nakuru kwa imani yenu, kwa kura zenu na kwa kutupatia nafasi ili tuweze kuongoza katika nyadhifa mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Nawashukuru zaidi watu wa sehemu hii, hasa Njoro hapa Molo. Kulikuwa na uchochezi mwingi wa mambo ya ukabila na mambo ya chuki na wale waliojaribu kutupiganisha. Lakini nyinyi watu wa Nakuru mumedhihirisha mambo ya Mathayo 5:9 inayosema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Mumeweka amani Nakuru, mumeunganika watu kutoka jamii mbalimbali, watu kutoka sehemu mbalimbali, na mkaishi pamoja na mkapiga kura pamoja na mkapiga kura kwa amani bila ya kujali mirengo ya kisiasa. Mimi nasimama mbele yenu kwa niaba ya hawa viongozi wengine kuwaambia watu wa Nakuru, asanteni sana, shukrani nyingi, na tunawapenda sana. I want to say without fear of any contradiction that Nakuru, you have made Kenya proud. You have voted peacefully across party lines, and you have refused to be drawn into hate and tribalism. You have stood firm and lived together. And we have come here to celebrate you and to thank you and to tell you we will not let you down. We will work for you as those of us who have been elected. Hapa Kihingo ndio mahali inasemekana hapo kwa mlango. Tumekuja kuingia leo hii kutumia hii mlango ya Kihingo hapa Nakuru. Na mimi vile niliwahakikishia kwa niaba ya ndugu zetu hawa ya kwamba nia yetu na mpango yetu ni kupeleka taifa letu mbele, na tutafanya hivyo tukishirikiana, tukifanya kazi pamoja na tukiweka amani. Na nawashukuru sana, mumetimiza sehemu yenu, mumeweka amani, mumepiga kura kwa ujasiri na hekima kubwa, na mimi nataka niwahakikishie sehemu iliyobaki ni yetu sisi tuliopatiwa nafasi ya uongozi, na hiyo kazi tutawafanyia. Mambo mengi yametajwa na mjumbe wenu Mama Charity Kathambi. Mambo ya barabara nimeyasikia, kwa sababu mambo mengi ya barabara tulianza pamoja na nyinyi sehemu hii. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Nakuru, kwanza zile barabara zote ambazo tayari ziko katika mipango yetu ambayo ilikwama, tayari tumeanza kuzungumza na wale wote ambao wanahusika ili tuanze hapo kwa mambo ya stalled projects. Tayari tunazikadiria na kufikia mahali ilipofika sasa katika taifa letu la Kenya, tuko na stalled projects ambayo ni karibu ya bilioni 500, na tumesema ya kwamba hapo ndipo tutakapoanza kuhakikisha ya kwamba Tunatengeneza mpango ambayo itatupatia bilioni 500 kukamilisha hizo miradi zote, zikiweko barabara zenu za hapa Njoro na barabara za Nakuru. Kwa hivyo, Madam Gathambi and all the other leaders who are here and all other constituencies in Kenya, our first assignment as an administration is to relieve the stress of many contractors who are holding pending bills on many projects that have stalled. We have close to 500 billion shillings of projects that are stalled, and we have agreed that we are going to start there so that we can complete all the projects that are already in the pipeline, because government is continuous. And we must do that as the beginning of where we want to go. Tuko na mpango ambayo tulikubaliana na wananchi wa Kenya na ndio wakatuchagua, na tuko tayari baada ya kesho tukienda mbele tuhakikisha kwamba hiyo mpango tunaweka. Nataka niwaulize wakulima wote, vile gavana wetu Susan amesema, tutashirikiana na county government kuanzia miezi mmoja mbili ijayo kuanza kupunguza gharama ya mbegu na mbolea. Tayari tunazungumza na wale ambao wanahusika, hata tukingojea, kwa sababu kupunguza gharama ya maisha ni ya muhimu sana kwa kila Mkenya, na njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kumsaidia mkulima azalishe chakula zaidi. And that is our approach. We are going to work with counties so that we can reduce the cost of seeds, the cost of fertilizer, the cost of pesticides, so that we can enable our farmers to produce more, so that we can begin the journey to reduce the cost of living in Kenya. Mimi nataka niwaulize wakulima wote katika taifa letu la Kenya waanze kujipanga, kwa sababu wao ndio watatusaidia, na tutahakikisha ya kwamba mbegu na mbolea inapatikana kwa bei nafuu, ili wakulima wetu wenye bidii wote katika taifa letu la Kenya watuzalishie chakula na wapate mazao zaidi, na tuhakikishe pia na wao wanapata bei ya sawasawa, na tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, tupunguze gharama ya maisha, ndio kila Mkenya aweze kupiga hatua ya kwenda mbele tukiwa pamoja. Nikiwa hapa Nakuru, nataka niwahakikishie ya kwamba tuko na Itare Dam ambaye ilikwama kwa sababu ya siasa mbaya. Mimi nataka niwahakikishie ndani ya siku 100 tutakuwa tumeleta contractor wa kuendelea na kujenga Itare Dam. Itare Dam tulikubaliana na nyinyi, ndio itapeleka maji Njoro, ndio itapeleka maji Molo, ndio itapeleka maji Rongai na ndio itapeleka maji Nakuru Town. And that project tayari imefika 30%. Contractor akaletewa kisirani na watu wengine hapo, lakini hawa watu wanajijua tayari, waanze kujipanga kwa sababu wanajua yale walifanya. We want to straighten those things kwa sababu hatutaki siasa duni iharibu mipango na miradi ya serikali. Vile vile tunajua ya kwamba hiyo damu ya Itare haiwezi kutoa maji kwa Nakuru yote. Bado tutaketi chini na county government ndio tuone sehemu ingine mbili tatu ambayo tunaweza kuweka damu ili tuweze kuongeza maji, kwa sababu vile mambo yalivyo, tunaelekea sasa katika mambo ya irrigation, and therefore water is going to be a very important tool in the delivery of our agricultural production and also in matters to do with dairy, in matters to do with livestock, ndio tuweze kuendelea mbele tukiwa pamoja. Vile vile nataka niwaambie watu wa Nakuru, vile nilisema wakati tulikuwa katika ile economic forum ambayo tulikuwa nayo hapa Nakuru, Tuko na mradi ambayo pia ilikwama ya milk coolers. Nataka nimwambie gavana wetu hapa aanze kujipanga, kwa sababu tutawapatia milk coolers 25 mpya ambayo itakuja Nakuru County hii, na hiyo kazi itafanyika katika miezi miwili, tatu ambayo inakuja. Hiyo program ilikuweko, lakini kwa sababu ya uzembe ya watu wengine kule ndani, hiyo program ilikwama. Hiyo kazi najua mahali nitaenda kuikwamua. Kuna barua moja tu nitaenda kuandika na hiyo mambo itaisha. Tunaelewana? Na kwa sababu tuko na milk coolers karibu 600 ambazo zilikwama kwa sababu ya siasa kidogo kidogo. So we are going to straighten those things so that we can move the country forward quickly. Nataka vile vile niwaambie watu wa Nakuru, yale tulikuwa tunasema wakati wa uchaguzi haikuwa ni mambo ya porojo, ilikuwa ni mambo ya mpango yetu. Hapa Naivasha tulikubaliana ya kwamba tutajenga industrial city. Nataka niseme in my first trip to Nakuru County that we want to make the industrial city in Naivasha a reality. And it will be an industrial city beginning with matters to do with leather and matters to do with textile. And therefore, I am asking the county government to start to prepare themselves. In the next few months, we will be having a robust conversation on how to make that a reality so that we can take advantage of the steam we have from our geothermal resources and also the electricity that we have that is being produced by our geothermal resources. So we were supposed to have done that under the Big Four plan, but it was sabotaged by our friends on the other side. But now we have an opportunity and we have nobody to blame if we don't do it this time round. So tutashirikiana pamoja na nyinyi, na hiyo kazi tunataka ianze haraka haraka, ndio tuweze kupeleka mambo yetu taratibu na tuweze kufikia malengo ambayo tulikuwa nayo kama watu wa taifa letu la Kenya. Mwisho, tuko na mambo yale mengine mengi ambayo tutashughulika nayo. Tumekubaliana kama Kenya Kwanza ya kwamba mambo yetu ni mawili: kuunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya kutoka sehemu zote na kupanga mambo ya maendeleo. Those are our two major assignments. Mumesikia tumesema kwa sababu tunataka kupanua uongozi wetu katika taifa la Kenya. Tumesema ya kwamba Moses Wetangula ambaye ni kiongozi wetu kutoka Western Kenya, tutamwombea kiti awe spika wetu wa bunge la kitaifa. Na vile vile tutatafuta kiongozi mmoja, tunaongea na viongozi wa pwani ili pia watu wa pwani watupatie kiongozi mmoja ambaye atakuwa spika wa Senate. Katika ile hali ya kuleta taifa pamoja na kupeleka Kenya mbele, tunataka kila mtu ajue ya kwamba Kenya ni nchi ambayo ni ya Wakenya wote, na serikali ambayo tunatengeneza itakuwa ni serikali ambayo itawafanyia kazi wananchi wote wa taifa la Kenya bila ubaguzi na bila kubagua nani alipiga kura upande gani. We want to move the country together. Mwisho kabisa, nataka niwaulize Wakenya wote kwamba taifa la Kenya ni taifa ambayo inasimamia sheria na katiba, na hakuna mtu mmoja, hakuna mtu yeyote atafanya kinyume na sheria na katiba ya Kenya. We want a country based on the rule of law. And every citizen, irrespective of your size, religion, community, we are equal before the law. And that is why each and every one of us must respect the law.
Hakuna njia ingine ya kupeleka Kenya mbele. Hakuna njia ingine ya kuleta heshima na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ni kila mtu afuate sheria. Na hiyo kufuata sheria itaanza na mimi na wale wote. Ndio kila mtu ajue ya kwamba kuna sheria katika taifa letu la Kenya, na hiyo sheria ndio inaleta usawa. Na kufuata hiyo sheria ni vile tulipiga kura na tukaheshimu IEBC kama commission ambaye imetengenezwa na sheria ya Kenya kusimamia uchaguzi. Tukaheshimu IEBC ikatoa uamuzi wake, kwa sababu sisi ni nchi ya sheria. Vile vile kesho mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake, kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote, na hakuna Mkenya mkubwa na mdogo. Wakenya wote ni kiwango kimoja chini ya sheria na katiba yetu ya Kenya. And it is very important, even as we begin the journey as a nation, that we agree that Kenya is going to be a country based on the rule of law. That because we respect the law, we respect institutions that are set up by the law. That we will respect IEBC and its decisions because we are law-abiding and we respect the law because we are a country based on the rule of law. And tomorrow, equally, we will respect the decision of the judiciary because we are a country based on the rule of law and respect for all the institutions. That is the only way we will remain democratic. That's the only way we will remain a constitutional country. And that is the only way the citizens of the Republic of Kenya will be equal. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana na nataka niseme going into the future we are all going to make sure that Kenya inakuwa nchi ambayo inaheshimu sheria, na sote, bora unaheshimu sheria, utaenda mbali katika taifa letu la Kenya. Nimesikia mambo ya Egerton University. Sio Egerton University peke yake, university zetu zote katika taifa la Kenya wanapata only 52% of the money they require to run their institutions. We have a national crisis in our universities, and we have set out as a government that we are going to address the issue and the crisis that today exists in our institutions of higher learning, especially our universities. Therefore, to the Egerton fraternity, Mama Gadhambi na viongozi wa hapa, tunajua ya kwamba kuna tatizo pale, na ukisoma manifesto yetu ya Kenya Kwanza utakuta ya kwamba we have identified that as a problem and we have a solution for it. So nawashukuru sana watu wa Nakuru, viongozi wetu wa dini, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Nakuru na kwa kutuombea. Asanteni sana kwa kutoa sadaka ambayo kawaida ni ya kanisa. Sasa tumesema tutatumia kulipia fees ya watoto wetu hawa ambao hawana ambao wako mapato ya wazazi wao iko chini. So mwalimu, tumekubaliana na Mama Kadhambi ya kwamba mkate na hiyo ingine sisi tutanunua ile pesa yote ambayo imepatikana hapo, na nitakuongezea another 500,000 iende ilipe school fees, iende ilipe school fees ya watoto hawa, si ndio? Sawa mwalimu. Asanteni sana kwa kutupatia uwanja wenu tuweze kutumia kwa maombi haya. Vile vile viongozi wa kanisa la AIPCA hapa Njoro walikuwa wameniuliza siku ingine maneno,